Mtu anapozaliwa mara ya pili ni safari mpya ambayo umeianza na unazaliwa sasa. Sasa mtu anapokuwa mdogo, Paulo anaongea habari ya watu akiwakemea akiwaambia wasikae kama watu wa kupewa maziwa siku zote. Kwa hiyo ina maana kwamba kulikuwa na kipindi walikuwa wanapewa maziwa. Unazaliwa na kuwa mdogo, hujielewi, you cannot make decisions, so lakini Mungu anakuintroduce, kunakuwa na wakati wa introduction katika safari. Kwa hiyo unajipata una hamu sana ya mambo ya Mungu, neno la Mungu linakubariki sana, unataka fellowship sana, uko moto, unataka sana mambo ya Mungu kwa sababu ndio uko mchanga. Swali limeuliza ni kwa nini mtu akiwa mchanga huwa ana moto sana, alafu baadaye wakati mwingine anaanza kudidimia. Nafikiri hilo ndilo swali. Kwa hiyo pale wakati umezaliwa uko katika mikono ya mzazi. Hata mtoto mdogo anapozaliwa, mzazi ndo anajua huyu mtoto atakula nini, kunywa hii, kunywa hii, meza hii, haelewi sana. Lakini inafika mahali utoto unamtoka sasa, haambiwi kunywa hii wala kula hii. Unapokuwa mtoto mdogo, mimi nilikuwa mtoto mdogo, ilikuwa ikifika Jumapili nauliza mamangu nitavaa nguo gani, na ananiamulia. Lakini ikifika mahali nimeanza kukua, ikawa lile swali nikimuuliza ananiambia niamue mwenyewe. Naona sasa unaanza kufanya maamuzi, sasa inatoka kwa mzazi. Sasa kiroho pia inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa nini mtu anakuwa na ari kubwa? Ni kwa sababu Mungu amekuintroduce katika safari hii ya wokovu na anakuonyesha ni jinsi gani unastahili kula. Ndio maana unakuta unabarikiwa sana, unakuta unajengeka haraka sana, but time comes ambao sasa unajisimamia katika miguu yako, sio kushika mikono tena, unaanza kufanya maamuzi yako mwenyewe. Pale ndio sasa inaanza kubainika utaendelea katika moto au utaendelea kudidimia, inapofikia ni machaguzi yako mwenyewe, kwa sababu kama maandiko yanasema katika Timotheo wa kwanza na Timotheo wa pili mlango wa pili alafu mstari wa 15, 2 Timothy chapter 2 verse 15 inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la Mungu. Inafikia mahali sasa ni wewe ujitahidi. Kuhusu kutafuta Mungu, wengine anasema kwamba wale wamtafutao kwa bidii. Umekomaa sasa, umeanza kujifanyia maamuzi. Ni hiari yako kukua ama kutokuwa. Tayari umeshatambulishwa katika safari, umeelewa nini kinahitajika, umeelezewa you need to fast and pray. Mungu ameshakuachilia sasa, ni wewe mwenyewe ufike uaccess, hulishwi na mtu. Umeonyeshwa ufalme jinsi ulivyo, umeonyeshwa ni wapi nguvu inapatikana. Jitahidi, vaeni silaha, si hauvikwi na mtu, ni uvae silaha. Ukishajua umuhimu wa vita unavaa. So pale pale ambapo inapofika kwamba umefika wakati wa kukomaa, huambiwi na mtu sahii unasikia njaa kale, huambiwi na mtu sahii unaumwa tafuta matibabu, lakini mtoto mdogo mpaka mzazi umwamulie. Kwa hiyo ndio tofauti inapokuja pale kwamba ulipookoka tu mambo yanatiririka yenyewe, unajipata tu mambo yanaenda vizuri sana, unatamani sana. Ni kwa sababu bado uko mchanga, Mungu anakutambulisha. Na inafika mahali anakuambia sasa umeshakuwa mwanangu, anza kufanya maamuzi, utamwishia Mungu ama vipi? Sikuprotect tena, ni wewe ufike katika gala za silaha, ujivishe mwenyewe, ujipiganie mwenyewe. Sasa inapofikia hapo, kuna wale ambao wana maintain ule moto. Mchungaji mmoja amefundisha akasema, kufunga na kuomba inakupa speed ya kukua katika maisha yako. Kama hufungi na kuomba unachelewa kukua. Unaweza kuwa umeokoka miaka 20 iliyopita, lakini hufanyi juhudi zozote. Kama vile ndugu amesema ya kwamba neno la Mungu linasema fanyeni wokovu wenu kazi kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa inafika mahali hufanyiwi na mtu. Sasa inategemea pale, niko tayari kuufanyia kazi wokovu wangu au nimejiachilia tu. Pale ndio tofauti zinaanza kuonekana kwamba huyu aliyokuwa kitambo hakui, ni kama hana bidii yoyote. Mwingine anaketi nyumbani kwa sababu anangoja kuambiwa, anangojea mpaka ajisikie.
Na ufalme wa Mungu si mambo na kujisikia. Usipotoka mwenyewe by force, hautafanikiwa katika jambo lolote. If you wait until you feel like praying, hauwezi kupray hata siku moja. So mpaka umeelezewa, umefundishwa na umejua, kwa hivyo unaanza kujisimamia. Sasa unaanza kukua kwa kuamua mwenyewe, sio ile ya kulishwa, sio ile ya kupitiwa ya kwamba ndugu ninakufuatilia. Okay, mtu anapookoka kuna kweli hali ya kumfuatilia. Unamfuatilia, njoo twende kanisani. Uliokoka jana, njoo twende kanisani. Unamfuatilia. Lakini utaendelea kumfuatilia miaka yote? Hapana. Inafika mahali sasa umeshasimama kwa miguu yako, amua ni mbingu naenda ama hutaki bwana. Naye anaamua, nampenda Mungu wangu hata pasipo kupangiwa siku za kufunga za kanisa, nimeamua mimi nataka kufunga mwenyewe kwa sababu nina haja na Mungu. Sasa ari pale kukua kunaanza kutofautiana. Kuna tofauti ya kubebwa na kutembea mwenyewe. Kubebwa ni raha mstarehe, lakini nafika mahali hubebwi, tembea. So mwalimu, hapo ndio ninaweza kujibu niseme namna hapo ndio tofauti. Kuna wengine hakuna tofauti kwa sababu kutoka amekuwa introduced, ameshika na ameenda na hakuna kupungua. Na kuna mwingine kutoka amekuwa introduced, amefika mahali anaachiliwa, anasema kama mmeniachilia hata mimi naketi. Kutoka ameacha ameketi tu, bora mimi nimeingia ndani, sitaji kwenda mbele. So inategemea utakuwa kama Paulo ama utaridhika. Paulo mwenyewe anasema sijafikia bado, bado nachuchumilia ili niweze kufikia ile mede. So unaona unaweza kutosheka na utume, nishaitwa mtume, mimi nishapata title hii, bas I can sit and relax, sasa naheshimika. Kwa hivyo naona tofauti hapo ndio inapokujia. Na kama vile swali limeuliza pia kwamba je, hapo Roho huwa ameondoka? Kuna vitu ambavyo Mungu anakuja anaviweka ndani yako, kama ile tunaambiwa ichochee karama iliyowekwa ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja akaweka karama, lakini it's upon you kuichochea ifanye kazi. Haji kukufanyisha, na hutamlaumu ya kwamba mimi nimekuwa down kwa sababu Mungu ameniacha. Hapana, ni wewe mwenyewe kwamba kuna vitu unastahili uvifanye. Tunapoambia kwamba moto wa madhabahuni haustahili kuzima, inaweza kuwa ule moto kweli haukutokana na wewe, lakini umewashwa, utukufu wa Mungu uko pale, lakini it's upon you to maintain it. Unafanya nini ku maintain? Imekuja mbegu ikapandwa ndani yako. Je, unafanya nini kuhusu ile mbegu? Unaishughulikiaje? Una habari uthamani wake jinsi ulivyo? Kwa hiyo tunaweza kuwa watu 10 wote tumepewa karama, lakini wengine wanachochea, wengine hawachochei, wengine hawafanyi bidii yoyote, wengine hawafanyi bidii yoyote. Kwa hiyo haiwazalii. Sasa kosa si kwamba ni karama haikuwekwa, ya kwamba Roho Mtakatifu ameondoka. Hapana, Roho Mtakatifu amekuja akakuwekea karama ndani yako na akakwambia hii uifanyie kazi, chochea. Ni usikie sasa, nimeambiwa nichochee. Kama hujui muulize Mungu nachocheaje, maana anasema wasio na hekima wamuombe Bwana awape hekima, yeye hupeana kwa ukarimu. Kile hujui umwambie, Lord teach me, give me what it takes to understand. Akupe ufahamu ili usonge. Na yeye anakuwa hapa kwa sababu hakupi kitu ambacho hata kufundisha. Kwa hiyo vimewekwa ndani, na wengine tunaweza kuwekewa karama ndani tukafa bila hata kuzifanyisha kazi yoyote, na hutarudi kwa Mungu mwambie nilikaa hivi hukunipa karama yoyote. Hapana. Waliowekwa talanta kila mmoja alikabidhiwa mkononi. Yule watano akajua cha kufanya, akazizalisha. Wa mbili akajua cha kufanya. Ule wa moja, si unaona ile hatua alichukua? Aliifungia kwa leso, mwingine alifukia mchangani, hakujua jinsi. Kwa hivyo wote walipewa, lakini mazao yalitokea kulingana na vile walivyofanya, wamefanya. So hutamlaumu mwenye kupeana talanta kwamba alikunyima, utajilaumu wewe ya kwamba hukuifanyia kazi. So Roho Mtakatifu ni muungwana sana, anapeana karama zake wote. Hapa tulipo hapa hivi wote hapa waliookoka, kuna kitu Mungu amedeposit ndani yako. Utakuwa na kuzaa na matunda kulingana na jinsi umejua ni nini umeachiwa. Hivi una habari kuna mbegu hapa umeachiwa, utaila ama utafanya nini? Umeenda kuipanda, umeifanyia chochote? Kuna mtu ikidondoka tu anajua cha kufanya. Kuna mtu akiachiwa tu mtaji anajua jinsi ya kuzalisha, na kesho kesho kutwa unampata ameshatembea katika biashara vizuri. Kuna mtu amepewa 10,000 hiyo hiyo ameenda kustarehe na amebaki bila. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta vipawa, analeta vitu vya thamani ndani yetu, na amekusudia tufanye kazi pamoja na yeye, sio atufanyie.
Anaiweka ndani, unashikamana na yeye, alafu matunda yanazalika. Ndio maana kuna cultivate your salvation with fear and trembling. Ufanyie kazi. Cultivate kizungu ni kama shamba unaicultivate ili itoe mazao. If you fail to cultivate, hutamwambia mwenye shamba au mwenye mbegu sikupewa. So kuna eneo la kuzalisha wewe mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So yupo pale Roho Mtakatifu, yupo mwaminifu kabisa, inategemea unampa ushirikiano gani. It's the way we cooperate with the Holy Spirit ndo tunapata mazao. If you don't cooperate with him, yeye anaenda zake tu, bora aliacha kwako. Kama uchochei, kama ufanye chochote, utabaki tu hivyo ukilalamika ya kwamba Mungu ninatamani unitumie, Mungu ninatamani niwe kama fulani. Kumbe iliwekwa kwako kitambo na uchochei, wala hucultivate. Mbegu imedondoshwa pale, you don't cultivate, inasongwa na miba, hiyo miba yenyewe huishughulikii. Kwanza ilipopandwa wewe mwenyewe umeenda kulala, magugu yamepandwa usiku, hata huna shughuli kwenda kuyatoa, yamekaa mpaka amesonga ile mbegu iliyopandwa. Angalau ungekuwa unatembea tembea kwenye shamba unatunza, usema kuna mbegu ya thamani hapa, na ninajua nikienda kulala mwovu anakuja kupanda. What am I doing about hii magugu iliyopandwa? Hata kwenye shamba lako ukikuta tu ulipanda na magugu yamenyanyuka pamoja, unayafuatilia kuyaondoa, kwa sababu you are serious, kuna kitu unataka kizalike pale. Usipofanya hivyo, Mungu hakulimii, Mungu hakufanyii chochote, ni wewe mwenyewe. So shamba tumepewa, mvua tunapewa, alafu sehemu yetu. Mungu ana uwezo akiamua shambani kwako magugu yote yafe hivi hivi, alafu ngano iendelee. Lakini kwa nini nafanya hivyo? Ni kwamba kuna sehemu yako, nakupa shamba, nimekupa na mbegu, nimekupa na mvua, wewe nenda ucultivate ili upate kula vizuri. Kesho uje umshuhudie Bwana useme Mungu amenipa harvest kubwa. Na hakukupa kwa sababu usingizini amekudondoshea, ulitumia kile aliyokupatia. So kuna sehemu unaamua mwenyewe nikue au nisikue. Mungu awabariki.